Kila jambo ama kila kitendo kinatokana na nia, na kila binadamu atalipwa kutokana na nia yake. Hivi basi, ningependa tuchukue fursa tusikize mawaidha ya leo ambayo inahusiana na nia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyyika sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, leo biidhnillah tutazungumzia jambo la nia, al-amru bin-niyya. Nia ni jambo ambalo kwamba ni jambo la muhimu katika ibada zetu na mambo yetu yote tunayoyafanya. Ndo hata Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahuddin. Al-aya ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwanza Al-Imam Ibn Hazm afasiri aya kama hini asema kwamba umirna bishaiaini, hapa tumeamrishwa mambo mawili katika aya kama hii. Atuambia jambo la kwanza ni al-ibada. Pale Mwenyezi Mungu anatuambia wama umiru illa liyabudullaha, kwamba jambo la kwanza Mwenyezi Mungu alichotuamrisha ni al-ibada, kufanya ibada. Wa hiya al-amal, ni kufanya. Akatuambia jambo la pili ni al-ikhlas. Jambo la pili Mwenyezi Mungu alituamrisha ni wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahuddin. Jambo la pili ni kufanya ikhlas, yani maana yake ania. Ni kwamba atuambia katika hii aya tumeamrishwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni ibada ambayo ni wahia al-amal, ni kufanya amal. Na jambo la pili ni al-ikhlas wa hiya nia, ambayo kwamba ni nia. Ni kwamba atuambia pia fala yujziu ahaduhuma duna al-akhar, ni kwamba haitofaa kutekeleza moja na kuacha nyingine. Yani ni maana yake ni kwamba zote mbili, al-amal ma'al nia, zote kwa pamoja zatakikana kwa pamoja. Ni kwamba mtu anapofanya amali bila ya nia huwa bado haijakamilika, wa bilaksi, na mfano wake ama na kinyume chake. Naam. Jambo la nia pia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama atuambie katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ambao kwamba ni hadithi mashhur yafahamika. Ni pale Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alipotuambia innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa, alhaditha mpaka mwisho wa hadithi, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama atuambia hakika ya kila ya amali huzingatiwa nia. Kila amali mtu anapoifanya Muislamu hasatan huzingatiwa ile nia yake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na mtu atalipo kulingana na ile nia ambayo kwamba alinuilia. Tukiangalia sababu ya hadithi kama hini ni kwamba kwanza kuna kitu chajulikana kama sababul wurud na kuna kitu chajulikana kama sababu nuzul. Sababul wurud yapatikana katika hadithi. Yani sababul wurud maana yake ni kwamba sababu ya kupatikana hadithi, na sababu nuzul ni mfano katika zile aya za Mwenyezi Mungu, ni sababu za kushuka zile aya. Kwa hivyo sababul wurud, sababu ya kupatikana hadithi kama hii innamal a'malu binniyat, ni kwamba tuambiwe kwamba kulikuwa na sahaba mmoja ambaye kwamba katika ile hijra yake ya kutoka Maka kwenda Madina, ni kwamba yeye hakugura kwa ajili ya mtumi na Mola wake. Ni kwamba yeye kugura kwake ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kumuoa mwanamke ambao kwamba tuambiwe mwanamke kama ule alikuwa akijulikana kama Ummu Qais. Yeye hijra yake kutoka Maka kwenda Madina Ilikuwa ni kwenda kumuoa mwanamke kama huyu. Sasa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema kwamba innamal a'malu binniyat, hakika ya kila amali yazingatiwa nia. Wa innamal likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu atalipo kulingana na kile alichokinuilia. Kwa hivyo ikiwa wewe utafanya jambo kilillahi, nia yako itakuwa ni swafi, basi utalipo kulingana na nia yako iliyokuwa swafi. Ikiwa nia yako itakuwa ni tofauti, basi ile ile ambayo kwamba ulinuilia ndio ambacho kwamba utalipwa nacho. Na Al-Imam Ad-Dahlawi afanya sherhe ama aeleza hadithi kama hii kwa kutolea mfano, asema kwamba innal a'mala ajsadun, hakika ya hizi amali tunazozifanya ni kama miili. Miili maana yake ni kwamba kuna mwili ni umoja, miili ni mingi. Na ajsad ni mwili, na kuna tofauti ya miili. Kuna ajsad na kuna ajsam, yani jasad na jasim. Jismi, mwili unaojulikana kama jismi, ni mwili ambao kwamba ndani yake ina uhai na ina roho na ina ile haraka. Mfano wa sisi tunaoishi hapa duniani ni kwamba sote tuna roho, sote tuna uhai na sote tuwafanya mambo yetu sisi. Kwa hivyo miili yetu tujulikana kama aljismu. Kuna aljasad. Aljasad ni mwili ambao kwamba hauna roho ndani yake, yani maana yake ni kwamba ni mwili umekufa, hauna haraka, hautingiziki, hauna na mfano wake. Kwa hivyo Alimam atoa mfano wa hizi amali zetu tunazozifanya ni mfano wa zile ajsad, zile miili ambazo kwamba hazina roho. Na tuambiwa, aendelea kutuambia wa inna niyati arwahun laha, na zile nia tunazozitia katika zile amali zetu ndo roho za zile jasad, zile miili zetu. Aendelea kutuambia wa innal a'malu binniyat wa ibrata biljasadi illa birruh. Atutolea mfano mzuri ni kwamba atuonyesha kwamba zile amali tunazozifanya ni kama kwamba, ama atoa mfano ni kama zile ajsad, miili ambazo kwamba hazina uhai. Na ikiwa tutaka ziwe na uhai ni vipi? Ni kwamba zile nia tunazozitia katika zile amali zetu ndio zitakuwa ni uhai wa zile miili zetu. Kwa hivyo hii ni kutuonyesha umuhimu wa kuweka nia katika amali zetu tunazozifanya kila siku. Na maulama watuambia kwamba ama katika kuifahamu hadithi kama hii innamal a'malu binniyat, ukatoa kaida inayojulikana ama iliyo mashuhuri inayofahamika, al-umuru bimaqasidiha, kwamba mambo huangaliwa makusudio yake. Mambo huangaliwa makusudio yake. Yani maana yake yale yote tunayoyafanya yote huangaliwa yale makusudio yetu. Na Alimamu Shafi rahimahullah pia katika hadithi kama hii asema kwamba hadithu niyya yadkhulu fi 70 baba, kwamba hii hadithi ya nia yaingia katika milango 70 katika elimu. Ni kwamba kuna sababu nyingi sana ya sisi kuweka nia katika amali zetu. Ama sababu kubwa ya sisi kutia nia kama wanavyotuambia wanazuoni ni tamyizul ibadati min al-adati wa tamyizul ibadati ba'dhuha min ba'd, kwamba sababu kubwa ya sisi kutia nia ni kuweza kutofautisha baina zile ada na zile ibada. Kuna ada na kuna ibada. Mtu anapofanya jambo lake kwa nia huwa ni ibada, na mtu anapofanya jambo lake bila ya nia huwa ni ada, na mfano wake. Na pia watuambia watamizu libadati ba'dhuha min ba'd, yani zile pia zile ibada tunazozifanya kwa nia pia nazo hizi nia tunazozitia zaweza kupambanua ibada kwa ibada zingine. Mfano tuchukue mfano wa kula. Kula sote tunayojua kula, utasikia baadhi wanasema kula ni mtu akila Hupata thawabu, mtu akila, mtu akinywa hupata thawabu, lakini hauwezi kula na hauwezi kunywa ukapata thawabu isipokuwa kwa nia. Mfano yani unapokula kisha ukatia nia kwamba hapa nala ili nipate nguvu ya kufanya twaa, basi itakuwa kila lukma, kila tonge unacholitia kwenye mdomo wako huwa linageuka si ada, huwa tena ni huwa limekuwa ni ibada. Na mfano wake vile vile pia katika kulala. Kulala sote twajua kwamba kulala si ibada, bali utasikia wengine wasema ni ibada, ila kulala huwa ni ibada unapolala kwa nia. Mfano ukawa utalala ukanuilia kwamba hapa nalala ili nipate nguvu za kuamka alfajiri, ama nalala niamke ni kuswali swala za usiku, ama niamke nifanye ibada usiku. Pale itakuwa usingizi wako mpaka wakati ule unaamka utakuwa uko katika ibada, yani utakuwa waandikiwa thawabu. Tukisema kwamba kitu ni ibada ni kwamba ndani yake kina thawabu. Ada haina thawabu, ni jambo la halali na mfano wake. Tukiingia pia katika hizi ibada pia zapambanukana kutokamana na hizi nia tunazozitia. Mfano, mimi naweza kuswali rakaa mbili, mwenzangu aweza pia kuswali rakaa mbili, lakini zile rakaa mbili zaweza kuwa zimetofautiana. Zote zaweza kuwa ni rakaa mbili, lakini ndani yake zimetofautiana. Yaweza kuwa mimi naswali swala ya alfajiri, wewe waswali sunna. Na hii hatuwezi kupambanua baina ya hizi ibada, mfano ukaswali alfajiri na mimi nikaswali sunna, isipokuwa kwa nia. Zile nia pia ndo zinazozingatiwa, kama tulivyotangulia kwamba innamal a'malu binniyat, zile amali tunazozifanya zingatiwa nia. Kwa hivyo unapofanya amali, unapofanya jambo, basi hakikisha umesahihisha nia yako, umefanya nia yako ikawa ni nzuri, na hii nia ndio itaweza kukupa wewe ujira na kukupa thawabu katika ile amali inayoifanya. Na tuchukue pia mfano mwingine, mtu anapoketi msikitini. Wewe umekuja umeketi msikitini, umesema wacha niketi labda niketi tu, ukaketi ukangojea labda swala, mwingine akaja akaketi na yeye. Twajua kwamba kuketi msikitini ni jambo la kheri, lakini waweza kuwa umeketi msikitini lakini usipate thawabu. Kivipi? Ni kwamba pia hili jambo la kuketi msikitini ambalo lajulikana kama al-i'tikaf pia lahitajia nia. Mfano mimi nikaja nikaketi msikitini dakika 5 tu, lakini sikutia nia, sina thawabu yoyote. Lakini mtu akaja mwingine akaketi msikitini lakini akatia nia ya itikaf, basi itakuwa zile dakika 5 zake zitakuwa zenye faida kwa kuwa amepata thawabu ndani yake. Kwa hivyo jambo la nia ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana hasatan katika ibada zetu tunazozifanya. Na pia hili jambo la nia, mfano mtu anapokuwa labda na ada yake ya kuwa yeye kabla hajatoka kwenda kazini huwa akioga ndio aende kazini, yani ajisafishe aoge na nini ndio aende kazini. Kwa hivyo mtu anapooga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, inapofika Ijumaa, tutajua kwamba Ijumaa ndani yake kuna josho ambalo kwamba ni la sunna. Josho la sunna ambalo kwamba ni sunna kuoga. Kwa hivyo wewe unapooga pia ile siku ya Jumaa, kama ada yako ya kuoga kama kawaida, asubuhi unaoga kwenda kazini. Ijumaa unapofanya hivyo hivyo, basi huwa haujapata fadhila na hujapata thawabu za lile josho la Jumaa. Kile kinachotakikana ni kwamba unapooga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, inapofika Ijumaa, basi jaribu kuweka nia kwamba hapa naoga kwa ajili ya lile josho la Jumaa, ili ndo ukimaliza kuoga utakuwa umepata zile thawabu za kuoga ile josho la Jumaa. Na mfano wake na mfano wake. Kuna mifano mingi sana ambayo kwamba zahitajia sisi tutengeze nia zetu ili mambo yaweze kuwa ya sawa. Ndo kwa usia mmoja ni kwamba tujaribuni sana katika zile adati zetu, zile mambo yetu ya halali, mambo yetu ya ada tunayozoea kuyafanya, mfano ni kula, mfano ni kunywa, mfano ni kulala na mfano wake. Hizi zote twaweza kuzibadilisha zikawa ni ibada Isipokuwa lazima tuziwekee nia. Tunapoziwekea nia, mfano kula na kulala na kunywa, zote tunapoweka nia, basi huwa zageuka kuwa ni ibada. Mpaka hapa tutakoma. Tumeomba Mola tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.